Kwanza kamwangalie mtoto, sije kwa amejisaidia. Umbembeleze alale.
Shikamoo single boy.
Majukumu yamekuwa ni mengi nyumbani, hali nayo imezidi kuwa mbaya ya kiuchumi. Sasa nikaona ni vema nikufate ndugu yangu.
What do you want from my father?
Tatizo unataka kunisikiza mimi nikwambie.
Yes, I'm not going to listen to you because you need to be out of this house because you don't belong here. Yes.
Hey, hey, hey. What's wrong with you? You just cool down.
At least basi
Shut
No. Okay. Michelle. Michelle. Tafadhali nenda.
Really?
Nenda ndani. Rebecca.
I'm disappointed and I'm not going to tolerate this.
Rebecca, please, please, Rebecca.
I'm not tolerating this.
You are my daughter, Rebecca.
That's it.
Oh, ah. No, Vin. Tulia mwanangu.
Nashindwa kuelewa why you take serious like this. Mpaka unaniita sehemu kama hii.
Kwa sababu nataka kujua hatima ya mahusiano yangu mimi na wewe.
Kwa nini unataka kujua?
Kwa sababu nahitaji kufahamu sasa hivi.
Ah, no, kwa sababu kila kitu kimejitengeneza chenyewe. Sioni sababu wewe kuwa na wasiwasi. Na ikiwa tayari tuko sawa na tutafikia malengo tu, hamna tatizo. Ha?
Dani,
Yes.
hebu niambie ukweli.
Kweli?
As in, usinifiche chochote. Just niambie tu ukweli.
Ukweli ni kwamba kisheria na kidini mimi na Rebecca bado ni mke na mume wa halali kabisa. Kabisa.
Oh, at least ametulia mama.
Ametulia?
Mm.
Kwa hiyo mnafikiriaje?
Mimi sijafikiria chochote mama. Nikwambie tu kweli kwamba yule bwana mimi nimezaa naye tu. Lakini mapenzi naye mama sina hata kidogo. Yaani si feel kabisa. Sana. Yaani sipo kabisa. Alafu unaniambia nivumilie sijui matatizo. Mama, kumvumilia mtu mwenye matatizo alafu umpendi, unajua ni mtihani. Sio chini. Yaani siwezi. Mbona unawaza? Kuna kitu nataka kusema mama.
Mimi nachokueleza ni kwamba kuwa na subira. Yaani kwa jambo lolote unataka kulifanya lazima uwe na subira.
Ili uweze kulifanya kwa usahihi. Umenielewa? Najua huyo baba mtoto wako unayemzungumzia sio yule alikuja nyumbani, si ndivyo?
Uko sahihi mama, lakini nakuomba kitu kimoja. Tena nakuomba sana sana mama yangu. Swala kutaka kumjua baba halisi mwenye mtoto, saizi sio muda wake. Naomba tuliache hilo kwanza.
Eh? Cleopatra, kwanza kulisababishia matatizo mimi kwa babako. Wakati babako anajua yule kijana alikuja kujitambulisha siku zile, katumwa na wazee. Na mpaka sasa anamtafuta huyo mzee ni nani?
You're so cute. Katika siku ambazo nimefurahi ni leo. Come on, you're so cute. You're so cute little one. You know what? I promised myself. Nimesema siku ya kwanza nikikuona tajizuia kulia. Leo niko nawe mikononi mwangu. Siamini kama nimekushika. Nitamani siku ifike. Yeah. Nitamani siku ifike. Oh my God. Na nachotaka nikwambie, najua unanisikia kwa sababu wewe, yeah, unanisikia, right? Nitafanya chochote katika maisha yangu niendelee kuweka hili tabasamu ambalo uko nalo, na hakuna mtu atakayeweza kukufanya chochote kile as long as nipo hai. Hakuna mtu ataweza kukugusa. Nitakuweka juu ya mnara wa dunia. Yeah! Nitakufanya uwe mfalme, nitakufanya ung'ae. Yeah, I promise you. Uniamini? Uniamini? Ah, basi, basi, basi. Basi.
Monji, kwa nini unanifanyia?
Nyamaza! Yaani siku zote hizo unakuja kuniambia mimi leo haya mambo, si ndio? Ha? Kwa hiyo unaishi na mimi mpaka tayari nina mimba yako, nategemea kukuzalia mtoto, afu bado unakuja kuniambia kwamba wewe na Rebecca kidini sijui kimila inaingiliana wapi? Kwa hiyo unataka mimi nikusaidia kutengeneza ndoa yako, wewe urudiane naye muishi kama mke na mume, mimi nibakie kama mama watoto wako.
Hapana, haiko hivyo Monji.
Iko vipi? Dani, labda mimi sielewi. Labda mimi sielewi. Just prove me wrong. Niambie iko vipi? Ha? Kwa hiyo unataka mimi nisiwe tena na maisha, nianze kurandaranda mitaani, niwe tu mtu ambaye amezalishwa, mume wake sasa hivi anaendelea na mwanamke wake wa zamani anayesema ni mwanamke wake wa ndoa. Is that what you want? Tell me, is that what you want?
Please.
Shut up.
Mile niambie. Sijaangalia. MCB niangalie. What?
Patra. Nini? Nini? Aka utamshtua mtoto. Nieleze kitu gani?
Acha tu.
Eh? Mbona usemi? Angalia paka umemwamsha mtoto.
Walau sasa hivi nimekuwa na amani.
Unajua ni wasiwasi wako tu. Mimi nashukuru Mungu nimepata mtoto mzuri sana. Rebeka ni mwelewa mno. Ni mwelewa sana. Na ukiona Rebeka anazungumza kitu, ujue anazungumza kitu toka moyoni.
Hivi unadhani naweza nikamsaidia Rebeka chochote katika jambo hilo analolifanya kuhusu kampuni?
Kwa sasa nafikiri ngoja tumwachie kwanza. Sawa? Ngoja tumwachie mpaka atakapotupa mwelekeo. Na imani, I hope atakuja na wazo zuri sana.
Okay.
Ulikuwa na wasiwasi bure tu.
Cleopatra! Cleopatra!
Be?
Cleopatra!
Be.
Sijui shetani gani ameniingia, nilirudisha bunduki yangu polisi.
Kwani kimetokea nini?
Yaani nimesikia tu kuitumia leo.
Baba Cleopatra.
Can you imagine? Can you imagine mtoto wa Cleopatra ni wa Kambona? Can you imagine?
Sasa ulijuaje?
Unakumbuka yule kijana alikuja kujitambulisha nyumbani? Unamkumbuka?
Eh, namkumbuka ndio.
Haya, haina shida.
Baby, ukirudi naomba uniletee na chocolate.
Usijali wife, nitakuletea.
Good day, honey.
Haya. Shikamoo.
Sina haja na salamu yako. Unanikumbuka? Unikumbuki? Eh?
Basi basi, nimeshakumbuka, nishakumbuka.
Aha. Ni mzee gani aliwalipa hela ili mje kwangu?
Mzee?
Eh? Nakuuliza, unataka nikujazie watu hapa?
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Hapana.
Unataka niende nikakupige mbele ya familia yako au tukaongelee mbele ya familia yako?
Hapana, hapana.
Eh?
Ngoja ngoja.
Ah, unataka
Subiri. Subiri nakujibu sasa hivi, subiri. Wait. Nataka utie aibu bwana.
nijibu faster?
Sawa, usijali.
Ni mzee gani aliwalipa hela ili mje kwangu?
Kambona. Kambona.
Kambona. Safi sana kijana. Na ndio maana wakati nilikuwa nasisitiza nataka nimuone baba mtoto, Kambona amemlipa yule kijana ili aje kujitambulisha kwangu.
Sasa nakumbuka kipindi kile Cleopatra alipojifungua hospitalini, nilikutana na Kambona hospitali. Mzee Kambona,
Habari yako?
nzuri. Habari za miaka mingi.
Njema. Vipi, mbona uko hapa?
Cleopatra amejifungua, nimekuja kumwangalia.
Oh, okay. Mpe hongera zake kwanza. Nafikiri kesho huenda nikaja kumuona.
Karibu sana.
Asante.
Na wewe mbona uko hapa?
Yuko nani? Rebeka. Rebeka amepata matatizo kidogo, kwa hiyo yuko hapa.
Ah.
Kalazwa.
Aise, pole sana.
Asante.
Mpe pole.
Asante sana. Zimefika.
Sawa sawa. Unajua si tulifikiri kwamba bado upo Afrika Kusini. Sijui sasa umerudi lini?
Nimerudi muda kidogo. Unajua kutokana na majukumu ya hapa na pale, shughuli zilikuwa nyingi nyingi kidogo, nilikosa muda wa kuonana na baadhi ya watu. Ila mwambie Bwana Paliengo nitawatafuta.
Ndiyo. Kumbe alikuwa ananidanganya eh.
Na ndiyo maana wakati Cleopatra aliruhusiwa kutoka hospitalini kuja nyumbani, alikuwa anang'ang'ania kuondoka. Alikuwa anajua sisi hatutajua. Si ndio hivyo? Eh? Okay, sawa. Njia ya mwongo ni fupi, tena nyembamba sana.
Lakini sasa Mungu tutafanyaje sasa?
Niachie mimi. Niachie mimi. Atarudi tu. Lazima arudi. Na mirija yote ya Kambona tumeikata. Tutaona ataenda wapi. Niachie mimi. Wewe niachie mimi tutaona.
Kambona?
Habari?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama.
Za nyumbani?
Nzuri.
Vipi? Monji. Umeamua kwa dhati kabisa?
Yeah. Nimeamua na nataka nianze maisha mapya. Yaani nataka nifanye, ikiwezekana hata nibadilishe hata jina kwa mara nyingine tena. Yaani nianze kitu kipya kabisa kwenye maisha yangu.
Ni wazo zuri. Sawa.
Haya.
Baby. Mimi kukimbia.
Vipi, umefanikiwa kumpata kwenye simu?
Ya, nimeongea naye, ameniambia anamalizia kazi, then atanikutanisha na mume wake.
Sasa hebu kaa kwanza. Kaa. Upate kifungua kinywa kwanza.
Bibi, mimi nilijua sio unaniambia nikae tunataka tuongee nini?
Kwanza upate kifungua kinywa.
Bibi, huko ni kunidekeza kama mtoto.
Ratiba ikikubana uwe uko vizuri tumboni.
Hapana bibi, hata kama. Sasa? Ndio mama. Ndio hapo ndio napafahamu. Napajua eh. Basi sawa, nakuja. Amna, sitochukua muda mrefu, nakuja sasa hivi. Na. Mama.
Upate.
Bibi, acha nikukimbia.
Rebeka.
Acha nikukimbie. Si unaona hapa ninaelekezwa nitachelewa. Love you grandma. Bye.
Jamani, jamani, jamani. Rebeka. Pilika pilika kibao.
Kunywa.
Unamwona mtoto.
Niko sijajua kumbe ndo copyright hivi. Ya damu yetu kabisa.
Na ndio maana bro nakwambia hivi, nirudi mjini nikapange chumba ili nifuatilie kwa ukaribu. Hatua kwa hatua.
Hilo hapana.
Kwa nini sasa tena?
Yaani kipindi hichi ni wakati ambao mtoto hajaanza kuwa na mahitaji mengi cha kufanya baba uonekane sijui ufai au vipi.
Lakini bro, wewe ndio mtu ambaye ulikuwa wa kwanza na mstari wa mbele kuniambia nirudi mjini kwa ajili ya kutafuta kazi.
Lakini hata hivyo na wewe usisahau, na wewe pia ndo mtu uliyeniahidi kwamba umekuja huku kuanza maisha mengine kijijini, au sio?
Bwana, wewe mtu wa vigeugeu siku zote. Mimi nakufahamu vizuri.
Sasa sikia. Unajua mjibu vipi? Yaani huyo unatakiwa uende, lakini wenyewe wasijue kama unaenda. Yaani kama unawastukiza. Unaelewa?
Ili ikitokea na kutokea unakuwa unajua tayari, unawafumania.
Ewa. Sasa unashangaa.
Anaweza akajipanga.
Oh. Shauri yako.
Bwana mkubwa mkubwa tu unajua.
Vema umelijua hilo.
Mkubwa mkubwa bwana.
Kijukuu.
Mama, ni kweli nilikuwa na mahusiano na Mr. Kambona. Na ni kweli yeye ndo alikuwa ananihudumia mimi kwa kila kitu. Magari, nyumba. Mimi nisingekuwa na uwezo huo mama. Everything ni Mr. Kambona. Lakini sio kweli kama yeye ndo mwenye mtoto.
Eh? Achana na Kambona. Atakupoteza muda wako wote.
Nimeamua nimrudie mke wangu.
Wewe utakuwa unaishi huku. Kuonekana kijana wako. Kijana safi sana. Wala usiwe na mashaka naye.
Unaonaje nikimchukua mtoto nikaondoka naye?
Ndio nani nikakwambia mtoto ni wa kwako?
Baba yako ana haki zote za kumiliki kampuni.
That is the owner.
Yeah, 100%.